We are all welcome in the presence of God, and may we trust that God will never leave us nor forsake us. Amen. And this is the day that the Lord has made, and I believe, if only we believe, we shall not go back the same. Hallelujah. Unajua Mungu hahitaji kunena maneno mengi. It's only a word and our lives will be changed. Ni neno tu moja Bwana ataweza kanena na maisha yetu ikabadilika. Ni neno moja tu Bwana anaweza akanena na historia yetu ikabadilika. Ni neno tu moja Mungu anaweza akanena juu ya maisha yetu na mambo zetu yakawa mazuri. Hallelujah. And nashukuru Mungu sana jioni njema kama huu. Ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye anatupenda. Bwana asifiwe. Ninajua tumekuja kila mmoja kama wanadamu, kuna hitaji, kuna kitu, kuna jambo ambayo inasukuma maisha yetu sana. Bwana asifiwe. Kwa njia moja au nyingine, kuna yani kila mtu anasukumwa mahali. Lakini wacha nikwambie, tumekuja kumwabudu Mungu mwenye uweza. Tumekuja kumwabudu Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu ambaye hashindwi. Sema amen. Ni Mungu ambaye hafananishwi. Amesema kinachotushinda haimshindi yeye. Mambo yanapokaa kuwa magumu kwetu yanawezekana kwake. Tunapokaa kufika kwenye njia panda, yeye anaanza. Sema amen. So tumekuja, hata kama umefinywa, umesukumwa namna gani, tuamini ya kwamba yule Mungu ambaye aliongoza wana wa Israeli akafanya njia kwenye Red Sea, kwenye mto wa Shamu. Bwana asifiwe. Alifanya njia, alitengeneza njia. Haleluya. Na usifikirie Musa tu alifanya hivi fimbo na njia ikapatikana. Alifanya hivi fimbo kwa muda wa masaa 24. Bwana asifiwe sana. So kama umeomba, sijui kama umefikisha masaa 24 kabla hujainuka chini. It's a challenge as a Christian. Bwana asifiwe. Maana tunaweza kuwa tunapiga magoti tukiinuka, ama tunaomba dakika 5 tunainuka, tunasikia tumeomba sana. Bwana asifiwe. Musa aliambiwa anyoshe fimbo. Sema amen. Kwa muda. Haleluya. Hata wewe nyosha fimbo ya maombi. Nyosha fimbo ya utakatifu. Tunyoshe fimbo ya haki katika maisha yetu. Tunyoshe fimbo ya uaminifu. Haleluya. Tunyoshe fimbo ya kumngojea na kumtumainia Mungu katika maisha yetu. Tunyoshe fimbo ya kusimama kidete. Sema amen. Usichoke. Ambia mwenzako tafadhali usichoke. Usisimie njiani. Safari bado. Na anayetuongoza ni mwaminifu. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba mwezi huu ilikuwa mwezi wa urejesho. Na ninajua wale tulikuwa kwenye mkesha tulijua kwamba ni mwezi wa urejesho. Na labda umeona ni kama inakaa kushindikana, hakuna urejesho, mambo yanakaa kuharibika, mambo yanakaa kwenda mrama, mambo yanakaa kuwa magumu. Wacha nikwambie, lazima ufanye tangazo. You must announce to the enemy that this is the month of restoration. No matter what, I'm going to be restored in the name of Jesus. Nilipokuwa nikiomba asubuhi, kuna andiko limekuwa likinitia moyo sana. Na ninajua ni andiko la kila siku. Lakini vile imenibariki, ninaamini labda itakubariki hata zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Zaburi 23. Tutaanzia hapo. Na Biblia inasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Haleluya. Tunaposema Bwana ni mchungaji, najua wengine wetu, naona wengi ni vijana, lakini wazazi tulioko mahali hapa tunaelewa kwamba mchungaji kazi yake ni kuchunga kondoo ama kuchunga ng'ombe, na kazi yake ni kuona ya kwamba hii mifugo wako namna gani, hii ng'ombe ama hii kondoo iko namna gani, ni mgonjwa, ameamukaje? Bwana asifiwe sana. Kazi ya mchungaji ni hiyo. Na Daudi akasema Bwana ni mchungaji wangu. Bwana asifiwe sana. Na Bwana anapokuwa mchungaji wetu, haoni tu tumeamuka tumelala ama tumekula tumekunywa. Anaona hali yetu ya kila siku. Sema amen. Hali yetu ya maisha ni yeye anatutwalia. So tunapoambia Bwana wewe ni mchungaji wetu, ama Bwana wewe ni mchungaji wangu, it was a personal prayer. Daudi akasema Bwana ni mchungaji wangu. Na Bwana atakapokuwa mchungaji wetu, hatutakosa chakula, maana yeye ndio mtwalizi. Hatutakosa mavazi, maana yeye bado atatutwalia mavazi. Kumbuka wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba walipoanza hiyo safari ya kwenda katika mji wa ahadi, Bwana asifiwe sana, hakuna mahali imeandikwa ama imenakiliwa kwamba walifanya shopping ama waliingia kwa kaduka fulani boutique wakanunua mavazi. Lakini Biblia imesema katika hiyo safari mavazi yao hayakuraruka. Haleluya. Mavazi yao hayakuwa ndogo. Lakini watoto walipoendelea kukua, hata wababa na wamama wote, kila mtu alipoendelea kukua, mavazi iliendelea kumtoshea. Sema amen. And we are serving the same God today. We are here calling upon the same God today. Amen. Lazima ujue kama alitwalia wana wa Israeli, we are not exceptional. Anatupenda. Hallelujah. Ingawache wana wa Israeli walikuwa wana wa ahadi, sisi we are adopted sons. Sema amen. And because we are adopted, Mungu anatupenda. Alitupenda ndio akatuleta kwake tuwe wana wake. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ametuleta kwake, anatupenda na anatujali. Na bado atatutwalia, bado atatuongoza, bado atatupigania. Ako na nguvu na uweza ya kufanya mavazi yetu yasiraruke njiani. Sema amen. Angali na hiyo nguvu ya kufanya mavazi yetu ibaki ikiwa mpya kila wakati. Bwana asifiwe sana. Na nikafurahia Daudi aliposema Bwana ndiye mchungaji wangu. Na sisi kama Wakristo lazima tukae tukijua ya kwamba yeye Mungu ndiye mchungaji wetu. Na atakapokuwa ama tutakapomfanya akuwe mchungaji wetu. Sema amen. We need to apply faith. Ndio hii maneno ifanyike, ama ndio hii neno ifanye kazi kwetu. Amen. Tutakapoweka imani yetu na tuambie Bwana wewe ndio mchungaji wetu, atatutwalia. Hata kama mavazi yetu yanakaa ya last, last of last of last year, itabakia kuwa safi, itabakia kuwa mpya. Watu wakituona wanaona tu na huyu anavaa nguo mpya kila siku. Sio kwa sababu unavaa mpya, ni utukufu wa Bwana imekufunika. His grace is upon your life. Amen. Na neema ya Mungu inapokuwa juu yetu, mtu akikuona anakuona tajiri sana. Sema amen. Ni wangapi wanaamini hivyo? Yes. As long as we believe. Hallelujah. Mungu anaweza akatufunika na wema wake. Mtu akituona anasema, ah, fulani ni tajiri, aache mchezo. Bwana asifiwe sana. So as a Christian, you must have faith in him, kwamba yeye ni mchungaji wako. Atakutwalia chakula, atakupea mavazi, atakupea afya, atakupigania, atapigana vita vyako. Maadui wanapoinuka, wanatayarika, wanarudi nyuma, wanashindwa kwa jina la Yesu. Sababu gani?
Kuna mchungaji ambaye ako nyuma yetu. Kuna mchungaji anasimama na sisi. Bwana asifiwe. Na Biblia kwenye kitabu cha Ibrania ikasema hatutampendeza Bwana sisi kama Wakristo bila imani. So you must have faith. Hata kama una imani kubwa, Biblia inaita great faith, lazima tukue na imani ndogo ama imani hapa. Bwana asifiwe. Kama mbegu ya haradali. Sema amen. So usikae tu bila imani, lazima ukuwe na imani ndio hii neno ifanye kazi. Sema amen. Akasema sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Akasema sitapungukiwa na kitu, kumaanisha hakuna kitu tunastahili kupungukiwa nayo. Haleluya. Najua utasema na sina hata pesa. Nani alikuwa anawaza hivyo? Unaweza sema na hata sina pesa. Yes. Unaweza kosa pesa lakini uko na afya. Unaweza kosa pesa lakini chakula iko. Unaweza kosa pesa tu kidogo lakini mavazi uko nayo. Sema amen. So pesa ni kitu kidogo Mungu anaweza akaleta. Haleluya. Tena ninasemanga si lazima ushike pesa. Kama ni chakula unahitaji, ni lazima ukuwe na pesa. Si Mungu anaweza tuma mtu alete chakula. Kuna haja tena ya pesa? Yeah? Hakuna. So, Mungu ni mtu halisi na hakuna kitu tutapungukiwa as long as tunaamini. Mradi tu unaamini, hautapungukiwa na kitu. Tuweke huyu Bwana akuwe mchungaji wetu. Sema amen. Tunaweza omba lakini bila imani ya kuamini kwamba yeye Mungu ni mchungaji wetu. Haleluya, itakuwa bure. So we must apply this faith that God is our shepherd no matter what, in Jesus name. Hata kama una maneno ya kuomba asubuhi, chukua Biblia, fungua Zaburi 23. Ambia Bwana, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Leo hii kwa jina la Yesu, sitapungukiwa na chakula, sitapungukiwa na hata pesa, sitapungukiwa na amani, sitapungukiwa na ushindi. Sema amen. Kitambo sikuwa na imani, lakini nilikuwa nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Na sorry. Bwana asifiwe. Sikuwa na imani, lakini nilikuwa nimeokoka. Na sikuwa najua hata hii maneno ya imani, unashika imani namna gani. Sema amen. Ikawa ya kwamba hatukuwa na sukari kwa nyumba. Jioni tumelala kama hakuna sukari, watoto wanaenda shule asubuhi. Kafika asubuhi nikapika chai nduvya. Wale watoto wakakunywa chai na wakaenda. Nikakunywa hata mimi. Askofu alipoamka nikaambia chai na nduvya, akaniambia sikunywi. Na ngoja Mungu afike. Bwana asifiwe. Nikamuuliza ye? Akaniambia sikunywi nduvya. Mungu ataleta sukari. Umekunywa? Nikaambia nimekunywa. Akaniambia shauri yako. Bwana asifiwe. Tulipokaa kaa hivi kitu saa 4 sukari ikafika. Na si sukari peke yake, na vitu zingine. Haleluya. Nikajiambia, oh, kumbe imani ni hivi. Bwana asifiwe. Nikapika chai sasa vizuri, nikaweka sukari. Next time nilipoambia yeye tena hakuna sukari, akaniambia hujajua, tunangoja Mungu. Ai, nikamwambia okay, sawa. Bwana asifiwe. Watoto kama kawaida wanaenda shule wanakunywa hiyo nduvya yao. Hata mimi nikasema raundi sikunywe. Wacha tungoje pamoja. Sema amen. Nakumbuka vizuri, nafikiria hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona kumbe Mungu anaweza fanya mambo. Haleluya. Sukari ikafika. Akaniambia si unaona?
Acha kuwa na haraka, tulia. Mpe Mungu muda. Sema amen. Mpe Mungu muda atume malaika wake. Sukari ikafika, tukakunywa chai. Nikajua sasa, okay, ni kuamini. Ni kusema na kuamini. Haleluya. Na hata hapa ninajua kuna watu hawana hiyo imani. Wacha nikwambie, kama Mungu huyu tunayemwabudu ni yule Mungu wa Israeli. Haleluya. Ni yule aliyetwalia katika jangwa. Ni yule aliyewapigania katika jangwa. Ni yule aliyewafalisha katika jangwa. Hata leo atatutwalia. Hata leo atatupigania. Hata leo atatuonekania. Hata leo hatutaaibika. Sema amen. Wana wa Israeli hawakuaibika. Mungu alikuwa pamoja na wao. Waliongozwa na wingu usiku na mchana. We are serving the same God. He can lead us with the cloud of fire. Hallelujah. Sasa nikwambie, siku hizi niko na imani kubwa sana. I have great faith. Hallelujah. And I have been praying kulingana na hii neno kwamba Mungu, ikiwa wewe ni mchungaji yule uliyewaongoza wana Israeli, ninajua wewe ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walipotaka nyama walipewa. Ingawaje tu waliuliza kwa njia ambayo haikuwa mzuri, Mungu akakasirika. Mungu akangojea waweke kwenye midomo zao, ikawanyonga nyonga. Usimsukume Mungu sana. Omba kwa imani. Pea Mungu muda. Sema amen. Unilaza katika malisho ya majani mabichi. Kando ya maji matulivu huniongoza. Ninajua maji ni mengi, majaribu ni mengi, majaribu yanachoma kama moto. Kama utalia lia tu, lakini ujue Bwana ni mchungaji. Sema amen. Aliyekuokoa hatakuacha. Aliyekuokoa ako na mipango. Hakuna mtu ako na mipango kwa sababu ya maisha yako. Hata baba yako, hata mama yako, hata ndugu yako, hata nani, hata mimi sina mpango ya maisha yako. It's only God who is so faithful. It's only God who has a plan for us. Sema amen. Na mipango yake yatatimia namna gani kwa maisha yetu tutakapojiweka kwa njia mzuri. Sema amen. Atatuongoza kando ya maji matulivu, atatuongoza. Bwana asifiwe. Ako na uweza ya kusimamisha mawimbi. Kuna mawimbi inasumbua maisha yako. Leo hii kwa jina la Yesu, we shall decree and declare in the name of Jesus Christ. Kila aina ya mawimbi ni lazima isimame. Lazima isikie neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tatu ikasema, uniuisha nafsi yangu, uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe. Yeye anatuongoza katika njia za haki. Unapoona Mungu anakaa kuchelewa, anakutengeneza tengeneza, anakupea uvumilivu. Unaweza kosa uvumilivu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anajua atakufanyia nini mpaka ujue kuvumilia. Sema amen. Mimi sikuwa najua kuvumilia. Lakini Mungu amenitengeneza mpaka ninaweza vumilia. You can imagine. Bwana asifiwe sana. Siku hizi sina haraka, najua kuvumilia. I'm so patient. And I can persevere. I can endure. Kwa sababu Mungu amenitengeneza. So unapopitia ile hali unapitia, kama kuna kitu inakusukuma, haitakuua, haitakumaliza. It will never destroy you. Lakini ni ya kukutengeneza. Sema amen. So mpe Mungu muda. Maana amesema atakuongoza katika njia za haki. Ine ikasema hata kama nikipita katikati la bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Kuna bonde wa aina nyingi. Kuna bonde ya kuishiwa. Umesikia watu wakisema niko chini. Niko chini sana.
Na watu wengi, jana nakumbuka kuna mtu aliongea na mimi kwa simu akaniambia, "Mama, niombee sana, niko chini." Haleluya. Na nikagundua kuna watu wengi saa hizi wako chini. Wacha Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa chini kiafya, unaweza kuwa chini kifedha, unaweza kuwa chini katika hali ya maisha yako, unaweza kuwa chini mpaka hauonekani, hautambuliki kwa sababu uko chini. Unapokuwa chini, kuwa na Bwana. Unapokuwa chini, endelea kuamini. Unapokuwa chini, endelea kuliitia jina lake. Unapokuwa chini, kuwa na hiyo imani. Sema amen. Atakuongoza. Kasema hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. This valley, we must come out of this valley. Can you confess that I am coming out of this valley? Wewe mwenyewe unajua ile valley uko ndani yake. Can you decree and declare in the name of Jesus that I am coming out of this valley, this valley of sicknesses? I am coming out now in the name of Jesus. Valley of lack, I am coming out in Jesus' name. Ninatoka katika hii bonde ya kukosa fedha, bonde ya kukosa afya, bonde ya kukosa amani, bonde la kuhangaika, bonde la kukataliwa. Ninatoka kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu ako na hiyo imani kwamba atatoka katika ile bonde ako ndani yake. Sema amen. Haijalishi ni bonde gani. Daudi akasema hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, ya kifo, hata kama wewe uko na ugonjwa gani, nashukuru Mungu maana alisema kwa mapigo yake Kristo tumepata kupona. Hata kabla hatujakuwa wagonjwa alituponya. Sema amen. So hiyo ugonjwa inachifanya inaingia saa hizi, kwa jina la Yesu Kristo mtu anapona. Haleluya. Kama ni watoto wetu ni lazima wapone, maana Kristo alituahidi kwamba kwa mapigo yake tulipata kupona. So kabla hatujakuwa wagonjwa tulipata kupona. Yesu ashalipa hiyo. Haleluya. Haijalishi ni bonde gani dada yangu, haijalishi ni bonde gani ndugu yangu, lakini unatoka. Bonde la kukataliwa utatoka. Bonde la kutoonekana utatoka. Uamini tu kwa jina la Yesu kwamba hili bonde niliko ambayo niko ndani yake sasa, ninatoka kwa jina la Yesu. Ninatoka kwa jina la Yesu. Bonde la kukataliwa ninatoka. Bonde la mauti ninatoka. Bonde la magonjwa ninatoka. Bonde la kuhangaika ninatoka. Haleluya. Hata kama ni laana ninatoka kwa jina la Yesu. Maana Yesu alifanyika kuwa laana ndio tubarikiwe. Haleluya. Lazima tuamini kwamba neno la Mungu halijaandikwa tu, lakini linafanya kazi tutakapoamini kwa jina la Yesu. So haijalishi dada yangu uko kwenye bonde gani, amini unatoka kwa jina la Yesu. Amini unaitwa, utapata jina kwa jina la Yesu. Uko kwenye bonde ambayo haujulikani, bonde la kukataliwa, utakubalika kwa jina la Yesu. Maana damu ya Yesu yaliyomwagika msalabani yananena mema katika maisha yetu kuliko damu ya wazazi wetu, kuliko damu ya wazazi wa kitambo. Sema amen. Tumekombolewa kwa damu, na kama tunaamini tushakombolewa kwa damu ya Yesu, hayo damu ya Yesu yananena mema kuliko damu hata ya wazazi wetu. Najua damu ya wazazi wetu huenda ikanena laana, huenda ikanena mambo ambayo ni magumu, huenda ikanena kwamba unashinda ukihangaika mpaka ukufe, lakini damu ya Yesu, sema amen. Tuko pamoja. Unajua shetani anajua jambo kwamba kama utalisikia neno lake Mungu na uifanyie kazi, utakuwa mshindi, utashinda majaribu, utatoka kwa hiyo bonde. Ndio anaweza kukufanya ulale, ikufanye uase kwingine, Tunaweza ona mtu kanisani, watu wanaimba na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe, amefanya hivi. Amesahau wako kanisani, anaanza kuwaza juu ya shida zake. Anaanza kuwaza juu ya changamoto. Weka changamoto huko, ambia nimekuja kumwabudu aliye hai, mwenye uweza na nguvu ya kusuluhisha hiyo shida. Sema amen. Mwenye nguvu ya kunitoa katika bonde la mauti. Haleluya. Nimekuja kuhimiza mtu, hata na mimi najihimiza kwa jina la Yesu, kwamba kila aina ya bonde ambaye niko ndani yake na lazima nitoke. Lazima nitoke kwa jina la Yesu. Kasema sitaogopa mabaya. Huyu ni Daudi. Kwa maana wewe upo pamoja nami. Kama utajua ya kwamba Mungu ako pamoja nawe, hautaogopa. Bwana asifiwe sana. Unaonanga watoto wadogo wakiwa na baba yao, anaweza hata akachokosana kwa sababu anajua mtu atafanya nini, si ndio huyu baba yangu? Sema amen. Anaambia mwingine, wewe takugonga, na akuja akae kwa baba yake. Kwa sababu gani? Anajua hataguswa. Na sisi tunakaa ni kama hatujuangi tuko na nani. Tunajua kweli? Ni wangapi wanajua uko na nani? Bwana asifiwe. And you don't have to fear. Hata kama uko kwenye bonde ambayo iko mbali kiasi gani, shimo. Umesikia hadithi ya Yusufu? Biblia imesema na Mungu alikuwa na Yusufu. Haijalishi ile shimo umewekwa, bora Mungu ako na wewe. Imagine utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitatoka. Nitatoka kwa jina la Yesu. Unapoamini jinsi hiyo, utatoka. Usijali utatokaje, lakini utatoka. Kama ni madeni, amini utatoka. Usijali kushika cash, amini Mungu atafanya jambo. Unajua Mungu ako na njia nyingi ya kutuokoa. Ako na njia zake nyingi ya kutufanikisha. Ako na njia zake mingi ya kufanya mambo zetu yaende laini. Amen. Ndio watu watauliza baadaye, ulifanyaje? Ulifikaje huko? Nani? Ulijua nani? Hapa hakuna kujuana. Haleluya. Nafurahia maana hakuna kujuana. Mungu akishaamua kwamba afanye vita vyako, apigane na wale wanaopigana na wewe. Haleluya. Atafanya. Sema amen. Na utakuwa mshindi kwa jina la Yesu. So usiogope. Sema amen. Daudi akasema, Bwana, usiniache kwa maadui zangu wakanicheke. Haleluya. Tutakapoishi maisha ya utakatifu, tutakapoishi maisha ya kuamini Mungu, Mungu kabisa aone mioyo zetu na ajue ya kwamba hatuna mpango nyingine, ni yeye tu na sisi. Haleluya. Atafanya hiyo mambo, na atakapofanya, utukufu na sifa ni kwake. Haleluya. Kasema sitaogopa mabaya. Usiogope chochote, as long as unajua uhusiano wako na Mungu ni mzuri. Uhusiano wako na Mungu ukiwa mzuri, mambo yako hata yanapokaa kuwa magumu yatawezekana. Hata ukue kwenye shimo gani, Bwana atakuwa pamoja nawe. Hata ukue kwa matatizo gani, Baba Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nawe. Watu watakapokukataa, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Watu wenu wakisema, si amekuwa akisema Mungu, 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 wapi huyo Mungu? Yeye hatakuachilia. Sema amen. Kwa maana wewe upo pamoja nami, fimbo yako na mkongojo wako vyanifariji. Kuna fimbo ya Bwana na kuna mkongojo wake, yatatufariji. Bwana asifiwe sana. Bwana anajua kutufariji. Hata tutakapolia namna gani, anajua kutufariji. Sema amen. Mambo yanapokaa kuwa magumu, Mungu anajua kutufariji. Tutakapolia, tuache hapo kulia, lakini tuchukue naifera. Sema amen.
Tumesema mwezi huu ni mwezi wa urejesho. Najua kuna unaezalia, lakini usijali. Ukimaliza kulia, itisha naivera. Bwana akuambie endelea kutafuta, fuatilia pesa yako, fuatilia mali yako, fuatilia watoto wako, fuatilia, endelea kunena, unatoka kwenye hiyo shimo. Endelea kuamini, unatoka kwenye ponde. Sema amen. Endelea kuamini, mambo yanakufanyikia mazuri, Bwana anakukumbuka. Sema amen. Unajua Mungu ni mwaminifu sana. Kumbuka nikawa naongea na dada siku fulani, dada fulani kaniambia nimeomba sana, nimeamini Mungu sana, anipe kazi, anibariki, yani anisaidie, hata anikumbuke. Akaniambia si uniombee. Nikaambia hata nimekuwa nikikuombea, si tuko pamoja. Bwana asifiwe. Nilipojaribu kumwombea Mungu akaniambia kwamba ambia aweke order, aweke mpangilio maisha yake. Where there is no order, God will never command a blessing. Sema amen. So lazima maisha yetu ikuwe na utaratibu. Hallelujah. Weka maisha yako order. Panga maisha yako vizuri. Kama ni wokovu, kama ni uaminifu, kuwa mwaminifu. Kama ni kuongea lugha nzuri, ongea lugha nzuri. Wewe unajiita Mkristo, ongea lugha nzuri. Amen. Sio kujiita tu Mkristo, lakini kuwa na order, kuwa na mpangilio, kuwa na utaratibu katika maisha yako. Watu wajue wewe ni mwaminifu, wewe ni mtu umeokoka, wewe ni mtu unampenda Yesu, mambo yako ni laini. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Bwana asifiwe. Umesikia watu wakiomba maombi kwamba Mungu andaa meza mbele ya maadui zangu. Mungu anaandaa meza wakati ameona wewe uko na order, uko na mpangilio, unampenda, unamwamini, umemweka mbele, umemfanya awe mchungaji wako, umemfanya awe kimbilio lako, umemfanya awe kila kitu kwa maisha yako. Sema amen. Hapo ndio Mungu ataona mambo yake yako na mpangilio, ako na uaminifu, ananiamini, hana mpango kwingine. Bwana asifiwe. Hapo ataandaa meza mbele yako machoni pa adui zako. Amen. Najua labda tumeshuhudia Wakristo ama waumini wakiaibika mahali, si ndio? Umewahi jiuliza mbona? Hatustahili tukae tu. Lazima tujue hapa haikosi kuna makosa. Maana Mungu, tunaposema Mungu wetu ni mwaminifu, kweli ni mwaminifu. Haezi akatuachilia tuaibike. Haezi akatuachilia tutayarike. Lakini yeye Mungu hujitukuza. Sema amen. Mambo yetu yanapokaa magumu, yeye Mungu anajitukuza. Bwana asifiwe. Atakaposuluhisha shida zetu, anajipa utukufu. Sema amen. Na ni lazima tumpe Mungu nafasi ya kujitukuza katika maisha yetu, hata katika familia zetu. Tumpe Mungu nafasi ya kujitukuza. Amen. Tusiseme ni kama sio bidii yangu, kama singefanya hivi. Sisi tuende nyuma, wacha Mungu akuje mbele. Wacha sisi tuende chini, Mungu akuje juu. Bwana asifiwe. Tujifundishe kunyenyekea ili Mungu mwenyewe atuinue. Wacha Mungu apewe sifa, apewe utukufu, apewe heshima kwa yale yote ametutendea. Bwana asifiwe sana. Lakini tusijisemee sisi wenyewe kwamba kama singekuwa na bidii. Haleluya. Mungu anaandaa meza mbele ya maadui zetu. Kama kuna kitu ameona kwetu. Sema amen. Hawezi akaandaa meza ovyo ovyo. Tuko pamoja. Na ukae ukijua kwamba Mungu hapendi wengine kuliko wengine. Utakavyompenda na uambie Bwana, wewe ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekufanya uwe mchungaji wangu.
Nimekufanya uwe kimbilio langu. Nimekufanya uwe kila kitu kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Mungu atafanya assessment. Assessment sio hapa duniani peke yake, lakini mpaka mbinguni. Mungu anafanya assessment na anaona huyu anastahili niandae meza mbele ya wadui zake. Bwana asifiwe. Hili neno niliposoma, hili neno nimekuwa nikisoma mara, mara mingi sana. Mara mingi sana. Na inanifanya nikae na nione ya kwamba huyu Daudi yani alipata ufunuo ya jinsi ya kuomba ama jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hakwenda tu mbele za Mungu, hey, nisaidie, saidia ndugu yangu, saidia shosho. Saa zingine kuna maombi ingine hata haina msingi. Maombi ya Daudi ni maombi ambayo ilikuwa inagusa sana. Bwana asifiwe. Na ninajua hata sisi tukiapply ama tukiomba maombi kama haya, Bwana asifiwe, hatutaachwa na Mungu. Yeye Mungu hatatupita. Yeye Mungu ataweza kupigana vita vyetu. Yeye Mungu ataweza akasimama na sisi. Yeye Mungu anaweza akatuonekania. Maana kwa maisha yetu ya kawaida tunamhitaji Mungu akatuonekania. Na ninajua ni maombi ya kila mmoja wetu kwamba Mungu nionekanie mahali fulani, Mungu nipiganie mahali fulani, Mungu nitetee mahali fulani. Bwana asifiwe. Mungu anapofanya assessment, Mungu anaona nini? Haleluya. Wacha impendeze Mungu kuanzia leo. Maombi yetu na kilio chetu impendeze Mungu. Aandae meza mbele ya maadui zetu. Maadui zetu waaibike. Haleluya. Lazima watayarike. Lazima waaibike. Tumpe Mungu nafasi ya kupigana vita vyetu katika jina la Yesu Kristo. Kasema, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Neema yake lazima ifurike kwetu. Wacha watu waone uzuri wa Mungu kwetu. Wacha watu waone wema wa Mungu kwetu. Haleluya. Mungu anapotupaka mafuta ama anapotupa neema, wacha ifurike ifikie watu wengine. Haleluya. Ya mwisho ikasema, hakika wema na upendo vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe. Wema wa Bwana itufuate tunapokuwa kwenye kazi zetu, tunapokuwa popote penye tutakuwa, wacha wema na upendo wa Bwana itufuate. Bwana asifiwe. Wacha watu waone upendo wa Mungu kwetu. Hapa tumekuwa tukijifundisha juu ya upendo, na nimejua ya kwamba upendo iko na 4 letters, lakini ni jambo pana sana. Tunapojaribu kujifundisha ni ngumu tena watu waweke katika matendo ama watilie manani ama waweke kwa matendo. Bwana asifiwe. Ni ngumu watu waonyeshe upendo ingawache wako kanisani. Sema amen. Wacha huo upendo wa Bwana ukae ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninajua umbali huo tumefika. Najua kuna jambo moja ama mbili umeshika ya kwamba Mungu, nimeona atanisaidia hapa na hapa. Na katika hiyo hali nataka tusimame. Na katika imani ile utakuwa naye leo, tarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Kulingana na neno hilo la Zaburi 23. Wale mlioko na Biblia, nataka ushike Biblia yako na uanze kuomba kulingana na andiko hilo kwamba Mungu, wewe ndiye mchungaji wangu. Na kwa sababu Mungu wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na amani, sitapungukiwa na ushindi, sitapungukiwa na afya, sitapungukiwa na hata na mavazi. Maana Mungu, jinsi ulivyowavalisha wana wa Israeli, hata sasa unanivalisha, hata sasa unanipigania, hata sasa unanionekania.
Hata sasa unanipa chakula pamoja na familia yangu, hatutaaibika, maana Mungu nimekufanya ukuwe mchungaji wangu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Wewe Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa na chochote katika jina la Yesu Kristo. Baba, utanilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu utaniongoza. Asante Bwana, maana hata gharika ifike, wewe Mungu utaniongoza. Hali yote ya maisha yangu Baba, nimekufanya ukuwe mchungaji wangu, na kwa hiyo utaniongoza. Hata kama kuna mawimbi ya aina gani, wewe Mungu uko na uwezo ya kutuliza kila aina ya mawimbi. Tuliza mawimbi katika maisha yangu na uniongoze kwa maji matulivu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uiuishe nafsi yangu, uniongoze katika njia za haki kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, niongoze katika haki yako, niongoze katika mapenzi yako, niongoze katika njia zako, niongoze katika haki yako, katika jina la Yesu. Ni kwa sababu tu ya jina lako Bwana, uniongoze. Lakedo sakarababoria. Hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana sitaogopa. Bwana, kwa hili bonde ambaye niko ndani yake sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo ninatoka. Ninatoka kwenye bonde ya kushindwa, ninatoka kwenye bonde ya kuhangaika, ninatoka kwenye bonde la madeni, ninatoka kwenye bonde la magonjwa, ninatoka kwenye bonde la kukataliwa, ninatoka kwa bonde la kukosa amani katika jina la Yesu Kristo. Kila bonde niliyoko ndani yake ninatoka katika jina la Yesu. Bwana, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, sitaogopa, kwa maana wewe upo pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Sitaogopa chochote, sitaogopa hata changamoto, maana Bwana uko pamoja nami, maana wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uwepo wako maishani mwangu Bwana wanipa ushindi, wanipa amani, wanipa kushinda kila aina ya changamoto katika jina la Yesu. Maana uwepo wako Bwana sio kama uwepo wa wanadamu. Uwepo wako uko na nguvu ya kushinda maovu katika jina la Yesu Kristo. Fimbo yako na mkongojo wako Bwana vyanifariji. Hebu Bwana, fimbo lako linifariji, mkongojo wako unifariji. Ifariji maisha yangu, ifariji familia yangu, ifariji watu wangu, ifariji na kanisa, ifariji wote wanaokuamini katika jina la Yesu Kristo. Bwana, waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Bwana, na ikupendeze leo kwamba utaandaa meza mbele ya maadui zangu katika jina la Yesu Kristo. Ikupendeze Bwana, utakapopeleleza moyo wangu, utakapopeleleza maisha yangu, utakapopeleleza uhusiano wangu na wewe Bwana. Baba, ikupendeze leo, uandae meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Maadui zangu waaibike, watayarike katika jina la Yesu. Baba, umenipaka mafuta kichwani pangu, mafuta ya kushinda, mafuta ya amani, mafuta ya ushindi. Kikombe changu kinafurika. Wema wako maishani mwangu ufurike. Baraka zangu, baraka zako Bwana maishani mwangu ifurike kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Yorekebosha na rababoria rimama santereleria rakatarababoria linanezekerelere boboria nterele bazaya linalora zekereleria babosha ntaralabazaya. Ninakupenda Bwana, wewe ndiye mchungaji wetu. Laketori la bazandara la baboria. Hakika wema na upendo vitanifuata. Wema wako Baba na upendo Popote niendapo, inifuate mpaka kwa familia yangu, inifuate mpaka kwenye uzao wangu, inifuate mpaka kwenye society, inifuate mpaka wote wasiokujua wakujue Bwana, inifuate mpaka wote wasiokutambua wakutambue Jehova, wakuone katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Wema wako Bwana inifuate siku zote za maisha yangu, na mimi Bwana, haleluya, rikarababoshantaralababoria, nitakaa kwako milele, nitakaa kwako milele, nitakaa kwako milele, kukuabudu, kukuinua, kukusifu, kukupa sifa, kukuheshimu Bwana wa majeshi, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakubariki Jehova. Rilamazeketerialababosaya randerelelebeboria rikatarabazi endarolarasaya rakatelelebeboriata alentelele basi halelia bakanta rimamoria rarabasaya rekendora labasaya limateleria rasihiberonterekadababosaya. Nakupenda Jehova, nakupenda Bwana. Asante kwa uaminifu wako Jehova. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa ukuu wako. Unahitaji imani kuu kwetu, ndio haya mambo yaweze kutimizwa, yaweze kutimilika Bwana. Tutarejeshwa tu Jehova, tukikuamini kwenye mioyo zetu. Tutarejeshwa tu Bwana, tukikungojea na kukutumainia. Tutarejeshwa katika jina la Yesu. Tutakapoishi kukungojea, tutakapoishi kukutumainia, tutakapoishi kukuweka mbele, tutakapoishi kujua ya kwamba wewe ndiye mchungaji wetu na kwamba hatutaaibika. Werekotalababoshandarababoria rimamaseketereleleboria rikatarababoria rinamasentereleleboria. Sema Baba, tukuamini hata imani yetu iwe hapa namna gani, iwe kama mbegu ya haradali. Inua imani ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, inua imani yetu siku ya leo, tukuweke mbele katika jina la Yesu. Inua imani yetu Jehova, tuweze kushinda kila aina ya changamoto. Inua imani ya watu wako Bwana, tuweze kujua wewe ni mchungaji wetu, tujue wewe Bwana ndiye kiongozi wetu, tujue wewe ndiye mwenye kutupigania. Na hakika Baba, utakapokuwa mchungaji wetu, hatutaaibika, hatutayarika katika jina la Yesu. Nakupenda Bwana. Landerelelebebosai likantereliarabasorebekantaralabaria liralekenterelelebebosai nantelekeninamaralaraze rikantereliarababoshantaralabasai rikanterelelebeboria rikatababosaya ralalalababoria rikaterelebebonzantaralababoria rimamashelelakanterelelababo. Baba tatushindania. Daudi akasema, Bwana usiniache kwa maadui zangu wakanicheke. Hata sisi mahali hapa Bwana tunaomba kwamba Jehova usituache kwa maadui zetu wakatucheke, maana tumekufanya ukuwe mchungaji wetu, tumekufanya ukuwe mchungaji wetu, na kazi ya mchungaji ni kuona kwamba mifugo wamekula vizuri, mifugo wamelala vizuri, mifugo wameishi vizuri, na hiyo na hiyo Baba ni zaidi kwako, ni zaidi kwako Baba, maana wewe ni mponyaji wetu tena, wewe ndiye kimbilio letu tena, wewe ndiye ngao letu tena, wewe ndiye mwenye kutufanikisha, wewe ni Baba wa kweli. Ni wewe mwenye kupigana vita vyetu, ni wewe mwenye kututetea Baba. Ukasema ya kwamba hata Yusufu alipopita hali ngumu, Biblia inasema wewe Bwana ulikuwa pamoja naye. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna jambo linatufanya Baba watuache, tunatubu Baba, tukiungama, tusaidie Jehova, tukujue, tutembee katika haki yako.
Tuwezeshe tutembee katika njia zako, tuwezeshe tutembee katika haki yako, tuwezeshe tutembee katika mapenzi yako, kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Barikiwe Bwana, barikiwe Jehova, barikiwe Mtakatifu, barikiwe El Shaddai, barikiwe Jehova Nisi, barikiwe Jehova Shama, barikiwe Elohim, barikiwe Mungu muweza wa vyote, barikiwe Mungu usiyefananishwa. Katika jina la Yesu Kristo ninakubariki Mwokozi, ninakuinua Mtakatifu, ninasema wewe ni mweza, wewe ni kimbilio letu katika jina la Yesu. Wote wanaokukimbilia hawataaibika, watatayarika katika jina la Yesu. Naamini Bwana, wote tuliokusanyika mahali hapa, hata wenye wanatufuatilia, hakuna hata mmoja ambaye ataaibika, hakuna mwenye atatayarika. Maana Baba atakapokufanya wewe mchungaji, hapa utashindana na wote wanaoshindana nasi, hadi ukampea Abraham, maana ya kwamba kama umeniamini jinsi hii, nitapigana na wote wanaopigana nawe. Baba, tupendeze imani yetu, upendeze utiifu wetu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you King of Kings. Thank you Lord of Lords. The everlasting Father. I love you Jesus. I love you Jesus. I love you Jesus. Thank you Father. Thank you Jesus. Kwenye kitabu cha Mwanzo unaposoma hadithi ya Yusufu, Biblia inasema ya kwamba na Mungu alikuwa na Yusufu. Kwa nini Mungu asikuwe na sisi tunapopita changamoto yeyote ile? Kwa nini Mungu anakaa kutuacha? Kwa nini Mungu anakaa kuwa mbali na sisi? Mtu aseme, Bwana Yesu, neno lako Bwana ni amina na ni kweli. Biblia imesema, sema tu Biblia imesema kwamba Yusufu alipopita hali zote, Mungu ulikuwa pamoja naye. Baba, mimi nimepita hali ngumu, nimekuwa na changamoto mengi, na Mungu najiuliza, uko pamoja nami? Na ikiwa Baba uko mbali na mimi kwa sababu ya kutoamini, ama kwa sababu ya dhambi, ama sababu ya uovu wowote, chochote kinachokufanya ukuwe mbali na mimi, Mungu naomba unisamehe leo. Nisamehe Bwana, na unitakaze na damu yako Yesu Kristo yaliyomwagika msalabani, yanirejeshe, yanipe hekima tena, yaweze kufungua macho yangu na masikio yangu, niweze kujua na hata kusikia, na hata moyo wangu iweze kuelewa kwamba wewe Mungu ni mwaminifu, na nikupende kwa moyo wangu wote. Leo hii Bwana, nimesikia neno Daudi akisema, wewe ni mchungaji wangu. Nimekata kauli nikufanye wewe Mungu ukuwe mchungaji wangu. Bwana, kuwa mchungaji wangu, maana utakapokuwa mchungaji wangu sitaaibika, sitatayarika, sitashindwa na sitakosa chochote kizuri katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana nimefanyika kiumbe kipya. Imani yangu ni kuu sasa, na sitashindwa, sitaaibika katika ponde lolote. Ninatoka kwa jina la Yesu. Ponde la magonjwa ninatoka kwa jina la Yesu. Ponde la kushindwa ninatoka kwa jina la Yesu. Ponde la kukataliwa ninatoka kwa jina la Yesu. Ponde la kukosa Ninatoka kwa jina la Yesu. Bonde la madeni, ninatoka kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana mimi ni mshindi kwa sababu yako. Kwa jina la Yesu ninaomba. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki Bwana, ninakuinua wewe, ninakutukuza, nakupa heshima zote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakika umenena na sisi, umenena na mioyo zetu, na ninawakabidhi mikononi mwako kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa, kupatikane na amani, kupatikane na ushindi. Baba, ukuwe mchungaji mahali pale katika jina la Yesu, na kwa sababu ya hiyo hawatakosa chochote kizuri, maana wewe ni mwaminifu. Utawatwalia, utawashindania, utawaonekania, utawatoa kwa kila aina la bonde katika jina la Yesu, na siku zote tutakuwa kwako. Na kwa hiyo Jehova, utaweza ukaandaa meza mbele za maadui zetu. Baba Mungu wangu, ninakubariki kwa neno lako, ninakubariki kwa sababu umenena na sisi, katupa tumaini tena, na imani yetu imeinuka katika jina la Yesu. Ninasema ni asante kwa urejesho Bwana. Mwezi huu Jehova tulipoingia, tukakiri ya kwamba ni mwezi ya urejesho, na hatutalia tena, tutaitisha tu naivera na utatuonyesha njia, na tumepata njia kwamba wewe ni mchungaji wetu, na kwa sababu ya hiyo Jehova tunarejeshwa, amani yetu inarejeshwa, ushindi wetu unarejeshwa, afya yetu inarejeshwa, amani inarejeshwa, kutokosa bado tunarejeshwa kwa hali zote za maisha yetu, hata kama kanisa tunarejeshwa. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Can we clap for the Lord?